Mapato ya ndani ambayo yanalenga kumwezesha mwanamke, kijana na watu wenye ulemavu. Lakini akina baba kuna fursa nyingi kupitia taasisi za fedha, hata hapo SIDO kwenu. Mimi pia nimekopa sana SIDO. Ukijiunga watano mnapata mkopo, ukikua kuwa unabaki unapata mkopo wa kwako. Yangu tukaitumia sana vizuri fursa hii. Na nikuombe sana katibu, fursa hii iende mbali. Singida tuna rasilimali nyingi na kuna watu wengi wanafanya ujasiriamali. Ukienda huko pembeni utakuta kina mama wanadundia chumvi, wana nini? Sisi tunasema kudundia, yani wanatengeneza chumvi. Sasa wale wanatakiwa wafikiwe, waelekezwe namna ya kuongeza iodine pale na namna ya kufanya vifungashio vizuri. Ni uchumi tayari. Sisi tunalima, nimesema hapa mwenyekiti, kuna nyanya zinaharibika, tunatupia kuku tu. Lakini kumbe tungekuwa na ujuzi tungeweza kutengeneza tomato sauce, tungeweza kutunza wazuri wa vitunguu. Mimi huwa nawaangalia wakati wa msimu, inafikia mahali kitunguu kinashuka bei, kitunguu kizuri kinashuka bei kwa sababu kingi. Lakini kumbe tungekuwa na ujuzi tungekausha na kutunza na tukauza kwa wakati tunaotaka kutokana na soko ambalo lipo. Lakini bado watu wanasindika unga wa lishe, mboga mboga. Tunaona hapo mbele kuna mafuta, kuna viungo. Hizi zote ni juhudi za watu kujitafutia uchumi. Kwa hiyo niwaombe sana wana Singida. Amesema jambo ambalo limenigusa kwamba hatukui na hii tunao majumbani, si ndio mama zangu? Kuna kijana mkubwa na miaka 20 anakwenda anacheza pool, ikifika saa 7 anakuja anakuuliza ugali, si ndio? Ukienda mbali kama anavutavuta au anakunywa kunywa na makofi utapata kama hujamwekea ugali. Tunayaona hayo. Wakati sasa sisi tunategemea sasa vijana kama hao ndio watuletee, sisi tumezeeka. Kwa tufungue fursa hizi vizuri, tuwafikie makundi yote, haswa haswa vijana. Wana hali mbaya na tuna hatari ya kutengeneza taifa la watu wasiojielewa kwa sababu tu ya kukosa mwelekeo wa kiuchumi. Na uchumi ni kila kitu. Nimewaambia hapo wenzangu wajai kila siku asubuhi wako hospitali, lakini bila uchumi huwezi kubeba chupa ya chai ukaenda hospitali.
Umoja wa Wajasiriamali Tanzania, lakini kwa lugha ya Singida ni Ohaya. Mimi nimezaliwa Meria, tarafa ya Ilongero. Kwa hiyo niko Dar es Salaam baada ya kuwa masomoni. Sasa nikiwa SIDO pale tumeweza kushirikiana namna mbalimbali za kuanzishwa viwanda, ikaonekana ianzishwe taasisi, na mimi sasa bahati nzuri ikawa imeniangukia mimi kuwa kiongozi wa taifa. Sasa ehanya ngonyomwe kaindo gande wa meruo. Kwa kweli nafarijika sana Singida kuona tumekusanyika kwa ajili ya kuzungumzia UWAJATA. Nisichukue muda mrefu, nachukua dakika chache ili kumchotea kiongozi wangu hapa ajue UWAJATA ni nini. Ndugu zangu, historia ya UWAJATA ni ndefu. Tarehe 25 mwezi wa 9 2015 katika maonyesho ya kanda ya mashariki yaliyofanyika ya SIDO, mgeni rasmi akiwa Mheshimiwa Charles Mwaijage, tunasema ndio muasisi wa UWAJATA. Mimi nikiwa ndio msoma risala maalum niliyochaguliwa, alisema kwenye hotuba yake, taifa letu limekuwa lina wajasiriamali wengi sana kabisa kabisa, lakini wajasiriamali hawa wamekuwa ni sawa na watoto wanaokuwa wakubwa wa familia. Mtoto ana miaka 20 anarudi nyumbani anamwambia mama, naomba ile mandazi, baba naomba ile. Wamekuwa tegemezi, hawaendi popote. Ndio maana sasa tunawashikia wamachinga, tunahisi kwamba wamachinga na wajasiriamali ni kitu kimoja, kumbe ni mbingu na ardhi. Mjasiriamali ni mtu yoyote mbunifu mwenye uwezo wa kuanzisha bidhaa au kuiendeleza. Sasa machinga anapokuja kwangu ananunua tu kitu kwa kudalalia ili apate cha juu, akatembeze mitaani kule apate cha juu. Lakini huyo anayeanzisha kitu ni mwanakiwanda. Rejea Reginald Mengi marehemu, miongoni mwa watu wa ujasiriamali mpaka amefikia kule, ndugu yetu Mo Dewji hapa na wengine wengi, sote tulioko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi ni wakurugenzi wa viwanda. Kwa serikali ya awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, hawa tunatarajia kabisa wamiliki mavyeksi.
Tunataka ifike mahala kwenye ile 10% ukimpa ukimwezesha, baada ya muda basi akwambia mheshimiwa, unataka kwenda kuenjoy na nini? Kwangu mimi nina gari hapa, wewe kuacha ya kwako. Wanaweza hawa. Ndugu zangu, UWAJATA imeasisiwa na wajasiriamali. Mkutano mkuu uliofanyika tarehe 18 mwezi wa 4 2019 pale SIDO makao makuu Dar es Salaam. Sasa process za usajili, mambo ya ndani kama unavyojua, upande wa serikali yetu, vyama hivi vya kijamii ili kiweze kusajiliwa lazima mpaka chini kilichotokea kiwajiridhishe, waone kweli hiki kweli kiko katika mfumo sahihi. Ndipo tarehe 10 mwezi wa 10 2023 kilipata usajili wake SA 2227 mwisho 7 upande wa mambo ya ndani. Lakini pia TRA imepewa sajili kuwa na tini namba 171 427 462, kwa maana ya kwamba kila mjasiriamali anatakiwa mlipa kodi. Hawajaandaliwa tu. Lakini pia kimesajiliwa BRELA kwa namba 561245. Sasa kuwa muundo wake ni kama ilivyo Chama chetu cha Mapinduzi, na sisi tunaisapoti serikali iliyo madarakani, hatupepesi macho, yani kikanyaga na sisi tuko pale pale. Na ndio maana hapo utaona kuna picha ya jemedari wetu, yani alipo ndipo tulipo. Sasa lengo letu sisi ni kuhakikisha kila Mtanzania anakwenda kumiliki uchumi. Kuna mpango, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambao unaandaliwa na wataalamu wetu Wizara ya TAMISEMI, wataalamu waliobobea. Mpango huu ni mpango kazi wa miaka 5 ambao tunatarajia Mheshimiwa Rais aweze kuuzindua. Na wewe kwa sababu ndio nyumbani, kile kitabu kitoka nakuletea mapema wewe uwe nacho. Maana alikuwa anasema hata wagombea wa chama chetu cha Mapinduzi watakapokuwa wanaingia watatumia vipengele vilivyomo mle, kwa sababu kila mwananchi anahitaji maisha mazuri, na ili uishi maisha mazuri uwe na kazi ya kufanya. Serikali inatoa pesa. Utakumbuka mikopo hii ya 10% ilisimamishwa kwa sababu watu wanachukua wana kwenda kwenye kitchen party.
Hatukuwa na kitu kinachotuunganisha sisi wajasiriamali. Sasa tunapata kama umoja wetu ambao utaenda kuwa kama fursa kwetu. Tunawashukuru sana uongozi wa UWAJATA. Lakini mimi nitakuwa na mambo machache sana ya kusema. Nimepewa fursa ya kusema, kutoa hamasa kwa vijana hasa wajasiriamali. Ndugu zangu, kwanza ujasiriamali ametupa maana nzuri na fupi mwenyekiti wetu wa taifa kwamba mjasiriamali ni mtu anayekuwa na ubunifu wa kuendeleza bidhaa au kuanzisha bidhaa mpya. Kwa ufupi kabisa, maana yake ni nini? Kwamba sisi kama wajasiriamali, yawezekana watu wanatengeneza furniture, si ndio? Lakini je, mimi nataka kutengeneza furniture kwa namna gani? Naongeza ubunifu ambao utawavutia wanunuaji, si ndio? Lakini pia kuna tangawizi zinauzwa. Ule ubunifu wa kujua nikichanganya tangawizi na asali naweza nikaikausha alafu ikawa bidhaa nzuri na ikawa na testi nzuri kwa wateja wangu na nikauza sana. Ule ndio ubunifu tunaozungumzia na ndio ujasiriamali tunaozungumzia, si ndio ndugu zangu? Lakini pia kuna vitu vingi, hata kama unauza mamalishe, si ndio? Je, ili wewe wateja wavutike kuja kula kwako, kitu gani unakifanya? Si ndio? Kuna mamalishe wengi, lakini kila mtu anasema mimi siendi kula huku, naenda kula huku. Kuna mtu ataandaa kaugali kake, kamlenda, kasamaki, kanawavutia watu, anasema ngoja nikale ugali mlenda pale. Yule mama huwa anapika vizuri, si ndio? Maana yake ni nini? Yaani unakuwa na ubunifu wa kuongeza thamani kwenye kitu ambacho unakiuza ili watu wengine wavutiwe. Lakini hata mazingira ambayo unatarajia kufanyia biashara, yawezekana wengine wanafanya mazingira ambayo sio masafi, lakini wewe ukatengeneza mazingira yako yakawa safi, hata kama ni eneo dogo, yakawa safi, yanavutia watu. Umeweka kasabuni kako pale kazuri, mtu akifika anaosha mikono, anakaa sehemu nzuri, anakula, mtu anavutiwa. Ule ndio ubunifu tunaozungumzia, si ndio ndugu zangu? Una wenyewe wanaita value addition kwenye biashara, yaani unaongeza thamani kwenye mazao yako au biashara unayoifanya ili kuwavutia wateja waje kwako zaidi kuliko kwa mwingine, si ndio? Kwa hiyo nimeona niseme hayo. Mimi ndugu zangu nimesoma soma mambo ya uchumi, kwa hiyo ujasiriamali uko ndani ya uchumi. Kwa hiyo ndio maana najaribu kueleza jinsi ambavyo naelewa tupate uelewa pamoja. Lakini hamasa kwa wajasiriamali wadogo ni muhimu sana sana, kwa sababu inaweza kuwapa ari na nguvu ya kuendelea mbele licha ya changamoto wanazokutana nazo, si ndio ndugu zangu?
Yaani wajasiriamali wanakumbana na changamoto nyingi sana, kwa sababu kwanza mitaji yao bado ni midogo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, mimi nafanya biashara ya mamalishe, si ndio? Kama nafanya biashara ya mamalishe, maana yake nini? Kama nimepika ubwabwa wangu, siku hiyo wateja hawajaja, sina friji ile freezer la kuhifadhia chakula kisiharibike, maana yake kile chakula kinaharibika, nahitaji kutafuta mtaji mwingine ili ninunue mchele kesho. Si ndio ndugu zangu? UWAJATA
Tengeneza bidhaa bora.
Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ni kwamba kama unakuwa una mtaji mdogo ni changamoto, kwa sababu huwezi kuwa na zile nyenzo za kukusaidia wewe kuhifadhi zile bidhaa zako ili zisiharibike na uweze kuzitumia kwa wakati ujao. Hizo ni changamoto ambazo, moja ya changamoto wajasiriamali wanakutana nazo. Lakini pia bado pengine hawafahamu sana kuhusiana na soko labda la bidhaa anayeitengeneza. Yeye anaweza kawa amezoea soko la sehemu moja tu, lakini kumbe angeweza kuwa mbunifu kutumia mitandao ya kijamii, kutumia fursa mbalimbali zinazotokea kama makongamano, kama labda kunakuwa kuna shughuli yoyote, event yoyote inayofanyika kwamba mnaalikwa, mnapeleka bidhaa zenu. Sasa mjasiriamali kama hafahamu vitu kama hivyo, maanake yeye anakuwa na tunaita limited market. Soko limembana, yeye anajua tu nitauza hapa mtaani, nitamuuzia huyu na huyu. Lakini kumbe angeweza kutanua wigo wa soko.
Tuseme ukweli, ni bahati mbaya tu ya juzi na nini, lakini sasa ujasiriamali, ndugu zangu, mimi kitu ambacho nataka nikazie kwamba wenzangu wamezungumza vitu vingi, na mimi kwa nafasi yangu nataka nikazie jambo ambalo tutakuwa vizuri zaidi tunapoenda huko ili mambo yawe vizuri. Ndugu zangu wajasiriamali wenzangu, ujasiriamali si kitu cha kusema najaribu, ni kitu cha kufanya. Kwa maelezo ambayo nimeyasikia hapa, si kitu cha kusema nagusa alafu nione matokeo. Labda uwe unaanza kabisa kujua kwamba sasa hapa najaribu, nijue changamoto ziko wapi, ama hasara iko wapi, faida iko wapi. Hapo tuseme kweli unafanyaje, unajaribu. Lakini ujasiriamali ni utajiri kiasi kwamba mimi sijawahi kufikiria, si ndivyo jamani? Ujasiriamali ni kitu kikubwa sana kama watu kweli wakasema tunakaa chini kama kikundi, tunataka kuanzisha mwaka mpya 25 katika kufanya ujasiriamali wa nguvu sana. Ujasiriamali huu leo hii kwa wakati tulionao huu, sidhani kama kuna mtu atasema sina mtaji kwa mambo ambayo yameelezwa hapa. Sidhani kama kuna mtu atasema serikali haisapoti. Sidhani kama kuna mtu atasema hayo. Na kama yupo ambayo atadauti hayo, basi mimi naomba nimkumbushe kwa nafasi yangu, nimwambie kwamba tarehe niseme mwezi wa 7 ya mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan alisema kwamba anarudisha mikopo ya asilimia. Mikopo hiyo ndugu zanguni ni ya wanawake kama sisi, vijana na watu wenye ulemavu, si ndio? Na bahati nzuri sasa mikopo hiyo ndugu zanguni, si kusema kwamba wanakopeshwa sijui kina nani, tunakopeshwa sisi. Na kwa kuliona hilo mwanamama huyu amegusa paka kwenye dini zote. Ni wazi sisi Waislamu hatuelewani na riba hata kidogo. Uongo kweli? Ile mikopo ina riba ndugu zangu? Haina riba. Lakini habari njema iliyopo ni kwamba ile mikopo mtu anapoenda kukopa afahamu kwamba anakopa kuanzia hiyo atakayoanzia, kikomo cha ukopaji ni shilingi milioni 150. Nani kama Dr. Samia? Hivi leo sisi tukachakata humu, hivi leo sisi tukachakata humu, tukasema sisi wanawake watano hapa au sisi wanawake sita hapa, tunakaa vizuri, tunaandika andiko letu zuri kabisa, tunataka tuendeleze, maana sisi tayari ni wajasiriamali, tunataka tuendeleze bidhaa zetu hizi, tutoke hapa kwenda sehemu nyingine, tunataka tukopeshwe milioni 30, tusiende kwenye mamia huko, milioni 30 tu tutanyimwa ndugu zanguni.
Nikaona nishike mwenyewe kama kijana niendeleze kutoka mwaka 2017 mpaka sasa 2024, na tayari tuna zaidi ya wateja 300 ambao wapo katika mkoa wetu na mikoa mingine tofauti tofauti. Sisi tumekuwa tukitengeneza bidhaa hizi Sio kwa nguvu zetu tu peke yetu, pia tumepitia mashirika mbalimbali kama kuna SIDO, kuna mashirika ya MEDA ambayo yalituwezesha mpaka tumefika katika utengenezaji huu, katika kupata vifungashio ambavyo vitakuwa vizuri na salama kwa watu, tukajitahidi kufika hapo. Bidhaa zetu, tuna bidhaa aina mbili Aimans. Tuna mafuta ya nazi yanayopatikana ni halisi, hayajachanganywa na chemical aina yoyote, na tunatengeneza hapa hapa mkoani wetu Singida. Pia tunatengeneza viungo vya chakula ambavyo tunatengeneza, kuna viungo vya mchuzi, curry powder inakuwa ni multipurpose kama Simba mbili, tuna tea masala na pia tuna pilau masala. Viungo vyote hivi tunavitengeneza hapa hapa mkoani kwetu, lakini raw material tunachukulia sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kuna mikoa ya Mbeya, Tanga, tunachukua raw material kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zetu hizi. Mimi yangu ni hayo, karibuni sana.
Shukrani sana Muktari. Nafikiri